Fresh eh? Bwana, mambo vipi?
Eh bwana, poa, inakuwaje mzee baba?
Fresh kwema?
Ah, Mungu anasaidia, nashukuru.
Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Sadiki Abduli au Urembo maarufu.
Urembo bega kwa bega na mama.
Mama na Yanga yangu, bega kwa bega na mama na Yanga yangu.
Ukiwa na maana gani?
Mama mwenyewe anajua Yanga. Mama mtupi mwanae bwana hata siku moja. Yaani mama ni mwakilisha leo hapo taifa. Aje kuiangalia Yanga yake. Yeye huko kanipigia simu, mwanangu nenda pale, nikamvaa mamangu. Bega kwa bega na mamangu. Hii ndo Yanga bwana.
E bwana, kwanza mpira wa leo umeuonaje wewe uliyekuja kumwakilisha mama hapa?
Ah! Mpira leo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mpira tumesha mpira mwingi sana. Haiwezekani Yanga hii inapiga pasi 636,000 nizo hesabu peke yangu. Sijui wenzangu. 636,000. Yaani Yanga sasa hivi tofauti na miaka Yanga, yaani Yanga sasa hivi ni Barcelona mpya. Yaani ni Barcelona mpya. Sababu Yanga kaa pilau. Kila kiungo kipo, giligilani unaipata, sija mdalasini unaipata, karoti unaipata, hoho unaipata, nyama ndo siseme, kila sehemu kuna minyama minyama yani.
Sasa hivyo viungo vya pilau kwa Yanga ndo kina nani sasa?
Bangala baba, Aucho baba, Faisal Salumu Abdalla fundi, sio Mtanzania. Kiasi nakwambia sio Mtanzania. Wampime vizuri TFF. Na yule tena sio Mtanzania yule Faisal. Tunaomba TFF watupunguzie idadi ya wachezaji kigeni, maana Yanga itakuja kwa balaa baadaye. Sababu leo kuna Aucho, kuna Bangala, kuna Mukoko, kaanzia nje, Mukoko anaanzia nje jamani nyie. Mchezaji bora msimu ulioisha anaanzia nje kwa Bangala na Aucho. Leo unaniambia Yanga hii ndio nishabikia timu gani? Mimi nimeachika na mke wangu, nimerudiwa kwa ajili ya Yanga.
Yeah.
Mke wangu kanirudia kwa ajili ya Yanga, anaambia shabiki ya Yanga, mume wangu ameisha. Mume wangu yameisha. Hakuna ugomvi mimi na wewe kuanzia leo, turudiane baba watoto Yanga. Yanga la sana baba, Yanga.
Eh bwana, nimekusikia sehemu unasema kama ukiwa una kadi ya Yanga, ukienda sehemu unaonyesha kadi unapiga vyombo.
Eh bwana. Sio uongo. Mimi na washauri wanachama yangu wa Yanga wote ambaye hana kadi akachukue kadi. Sasa hivi ukienda baa yoyote ile, huna hela ya kunywa bia, huna hela ya kunywa soda, huna hela ya kunywa nini? Yanga inakukodisha kadi. Ile kadi ya Yanga ukienda pale, yaani ukipeleka kadi ya Yanga unakunywa hata kiti 10 bure. Kadi ya Yanga tu yani kigezo, ukienda benki unajua mkopo. Kadi ya Yanga ukienda naye baa unakunywa bia unazotaka. Kadi ya Yanga ukienda, yani kwa passport unaenda airport unapandia ndege, kadi ya Yanga. Yaani Yanga burudani. Unataka nini tena?
Eh bwana. Mwisho wa siku waga mnakuja kusema oh bwana sijui ilikuwa vipi ilikuwa vipi, au jamaa wanatoka huko bondeni wanakuja wanawapita hapo hapo mlipo namba moja, alafu wanachukua maisha.
Narudia tena, sie Simba kaa kuadi. Kuadi ya onji baba. Kuadi ya onji, Simba kaa kuadi. Kuadi anaonja. Hatuwezi kutufikia sisi, sisi ndio anatuletea nyumbani, tunachukua mwali wetu tunaondoka. Yeye kuadi. So leo kutufikia sisi, hii Yanga mpya baba, GSM chapa nyuma. Burudani, burudani kabisa.
Bwana poa.
Eh bwana, nashukuru mzee baba.